Na mimi nitoe wito sasa kwenu waheshimiwa viongozi wa asasi za kiraia kwamba serikali tutaendelea kutoa mashirikiano kwenu, lakini serikali tutaendelea kufanya ufuatiliaji tukibaini ipo asasi ambayo imejishughulisha na shughuli yoyote kinyume na sheria. Ukijishirikisha kwenye masuala ya siasa, ama asasi yako ikawa ni mwamvuli wa kupitisha fedha kwenda kutoa kwenye vyama vya siasa, ama asasi yako ni sehemu ya uvunjifu wa amani, maanake serikali tunatakiwa kuchukua hatua. Kwa maana hiyo, tunayo orodha ya asasi zenu zote kwa sababu ndio tunazosajili, lakini tunaziassess asasi zote hizi katika kipindi hiki kabla ya uchaguzi mkuu, ndani ya uchaguzi mkuu na baada ya uchaguzi mkuu, na wakati wote kuhakikisha kwamba tupo kwenye mstari, tupo katika kutekeleza takwa la kisheria lililotusajili kwa mujibu wa malengo yetu tuliosajiliwa, dira yetu tuliosajiliwa, lakini pia maono ya moja kwa moja katika kuwasaidia wananchi wetu. Iko mifano mingi ambayo asasi za kiraia za kidini zimehusishwa na matendo mbalimbali ambayo ni ya uvunjifu wa amani, na sina haja ya kutoa mifano, lakini nadhani sote ni mashahidi kinachoendelea katika nchi zetu na hata katika nchi za wenzetu.
Kipindi hiki kuelekea uchaguzi kuna uvunjifu mkubwa wa sheria. Uvunjifu huu upo kwa kichaka cha siasa. Mimi kwa bahati nzuri ni mwanasheria, na bahati nzuri zaidi nimesoma sheria comparative, nimesoma sheria common law, nikasoma sheria Islamic law. Sijawahi kuona mahala ambapo sheria imetoa room kwamba ikifika kipindi cha uchaguzi watu wavunje sheria. Bahati nzuri hawa wanasiasa, awe kiongozi awe ni mfuasi, karibuni wote ni waumini wa dini mbalimbali, na viongozi wa dini wana nafasi kubwa, wana ushawishi mkubwa kwa wafuasi wao kuwaelekeza nini wafanye na nini wasifanye. Kwa hiyo asasi hizi tunaziomba kwa kipindi hiki tusaidiane katika kuwashajiisha wafuasi wetu waachane na masuala ya kuvunja sheria, kwani kama nilivyosema mwanzo, sisi jukumu letu ni usalama wa raia na mali zao. Sasa iwapo wafuasi wetu watavunja sheria kwa kichaka cha siasa, sisi polisi hatutakubaliana na hilo, kwa sababu tunachoamini sisi usalama kwanza, mambo mengine baadaye.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wattaqu fitnatan la tusibanna allazina dhalamu minkum khasa, iogopeni fitna. Fitna hiyo ikitokea haitompata yule mfanya makosa peke yake, bali itawaenea watu wote. Wewe na ufunguo wako dukani kwako umekaa, hutaweza kufungua. Fitna ikiingia katika nchi, hutafungua ofisi, hutafungua duka, wala hakuna kampuni aina yote, hapatakuwa na msikiti wala kanisa. Nani anaweza kwenda kanisani wakati mabomu yanaunguruma? Nani anaweza kutoka imamu kwenda msikitini akaadhini kuwaita watu waje kusali wakati nje kuna unguruma? Hii hatari kubwa. Huwezi kutoka, maandamano mitaa mizima, barabara zinachoma moto kwa sababu ya jambo kama hili tu. Lakini mimi ninaamini viongozi wetu wakinasihika kwa haya tunayoyasema, najua wanasikia kwa haya tunayoyasema, kama watazungumza mazungumzo mazuri, basi hayo hayatatokea. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ayakubali hayo na wafanyie kazi viongozi wetu, wawe wasikivu katika hili. Na ndio maana ofisi ya Mufti imepita kwa viongozi wote, wasije watu wakadhania kwamba mbona ninazungumza na sisi tu. Hapana, viongozi wote kuanzia rais wa Zanzibar, makamu wa pili, makamu wa kwanza, tume ya uchaguzi, wote washazungumzwa na vitabu vya miongozo vya uchaguzi vimetolewa.
Takiwa tuwe waadilifu. Tumepewa dhamana kubwa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo dhamana hiyo lazima tuitunze.
Kijua kwamba tuna umma ambao sisi tumeubeba na unatusikiliza sana. Waumini wote wanaopiga kura ni kwamba wanatoka kwenye taasisi zetu. Kwa hiyo tuna wajibu wa kutoa elimu kwao ili kwamba tuendelee kuitunza nini? Tuendelee kuitunza amani iliyopo. Tatu, kutoa elimu ya uraia. Waelewe kwamba sisi ni raia wa Zanzibar. Hatuna nchi nyingine vurugu inapotokea na hatuna kwa kukimbilia. Kila mmoja ana changamoto zake kwenye taifa lake. Ukienda Kenya kuna changamoto zao. Kwa lazima tutunze amani iliyopo ili tuendelee kufanya majukumu yetu, kazi zetu za kila siku. Amani ikitoweka, hakuna kinachoweza kufanyika. Jambo la nne, kusimama kimaadili bila upendeleo kwa taasisi yoyote ama nyingine. Tuna dhamana ambayo tumepewa kama viongozi wa taasisi za kidini. Kwa hiyo lazima tusimame kimaadili katika nafasi zetu. Tusiondoshwe kwenye nafasi zetu kutokana labda na kitu chochote ukipewa afu kinaharibu maadili yako ya uongozi. Sisi tuna maadili kama viongozi. Kwa hiyo lazima tusimame katika maadili yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametupa sisi dhamana ya kuwaongoza watu wengine. Kwa hiyo sisi ni watu ambao ni kioo kwa wale ambao tunawaongoza. Kwa lazima tuendelee kuyasimamia maadili ambayo Mungu ametupa ili kuweza kutekeleza majukumu ambayo ametukabidhi. Hiyo ni wajibu wetu kama viongozi.